Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Wewe uliye nihesabia haki kwa neema yako, ni zako usiyeshindwa. Mnara wangu wa utukufu na kinga yangu ni wewe usiyeshindwa. Wakenya wenzangu, kwa majina naitwa Ali Mukhwana na nachukua fursa hii at least mengi ambayo mmeona kwenye mtandao, yale ambayo yametokea, naona yamenifanya hata sometimes unashindwa what will you do, kwa sababu mimi Ali sijazoeleka kwa mambo ya aina hii, kwa sababu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yenye nilikuwa nayo si haikuwa hasira, haikuwa ati ni hasira, but nilizungumza kulingana na pressure ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu nilikuwa nimeanza kuchukuliwa kwenye jamii pale pale kwenye mkutano ya kwamba mimi nimeshirikiana na kanisa na Rose kuwatapeli kanisa, kwa sababu church ilikuwa imechangisha hela na walikuwa wamemtumia deposit ya 50,000.
Hujambo mtazamaji wetu popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya. Mimi langu jina ni Edith Situma, na bila shaka leo tumemtafuta mtumishi wa Mungu Ali Mukhwana. Ninatumaini kwamba mmekuwa mnaona katika mitandao za kijamii stories zikisambaa. Leo tunazungumza naye, tuko naye hapa. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Pole sana kwa yale ambayo yametokea. Labda unaweza ongelesha Wakenya kidogo kabla tuanze.
Wakenya wenzangu, kwa majina naitwa Ali Mukhwana na nachukua fursa hii at least mengi ambayo mmeona kwenye mtandao, yale ambayo yametokea, naona yamenifanya hata sometimes unashindwa what will you do, kwa sababu mimi Ali sijazoeleka kwa mambo ya aina hii, kwa sababu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Yes.
Pole sana kwa yaliyotokea, na watu wengi wamekuwa wakisema katika mitandao ya kijamii labda ni hasira ulikuwa nayo, sasa umetulia, unaweza tuzungumzia sasa.
Yenye nilikuwa nayo si haikuwa hasira, haikuwa ati ni hasira, but nilizungumza kulingana na pressure ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu nilikuwa nimeanza kuchukuliwa kwenye jamii pale pale kwenye mkutano ya kwamba mimi nimeshirikiana na kanisa na Rose kuwatapeli kanisa, kwa sababu church ilikuwa imechangisha hela na walikuwa wamemtumia deposit ya 50,000 na hakuonekana kwenye mkutano kwa sababu ambazo yeye mwenyewe anazifahamu. Yes.
Na labda watu wanaweza jiuliza kwamba Rose Muhando mshawahi kutana kabla ama ilikuwa mara ya kwanza?
Rose Muhando hatujawahi kutana, mimi namuonanga tu kwa TV kama waimbaji kama watu wengine. Hatujawahi kutana ile one on one vile mimi naweza kukutana. Hatujawahi hudumu kwenye madhabahu moja. Hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza. Maybe ningeonana naye. Yes.
Na ilifikaje ukafikia kiwango cha kuamua kwamba Rose Muhando akaweze kukuja kuperform katika kanisa lako?
Mchungaji, kanisa alikuwa langu kwanza. Kanisa lilikuwa la ule mchungaji. Mchungaji ndiye alinipigia simu kuniambia ya kwamba angetamani waimbaji ambao watafanya vizuri kwa mkutano wa nje, kwa sababu wewe Ali unajulikana kwa nyimbo za kuabudu. So mimi nikampea namba za waimbaji. Kwanza nitangulia na namba za Wakenya, sababu waimbaji wa Kenya wamenipiga vita sana, wanasema Ali hakuona sisi. Nilipeana namba kadhaa, namba karibu 5, na akaniambia, mchungaji akaniambia na nipe pia namba ya mtu wa nje. Ndio Nikajua mtu ambaye anaweza mpata maybe ni Rose Muhando. Na nikatafuta Steven Kasolo, ndiye alinipatia namba ya Rose Muhando. Alinitumia namba, baada ya kumtumia namba ndio nikamtumia mchungaji.
Na ule mchungaji labda alikuwa ni mnahudumu na yeye ama mnajuana vipi?
Ule mchungaji tumefanya naye mikutano mingi sana. Tulianza kufanya mikutano na yeye from 20 I think from 2012. Ndio nilianza ni mtu ambaye anapenda kuandaa mikutano. Yes.
Na sasa labda ulipomfikia, ulipewa namba ya Rose Muhando na Steven Kasolo, ulipomfikia Rose Muhando ikawaje sasa?
Nilipomfikia Rose Muhando nilimuuliza, kuna mchungaji anakuhitaji siku fulani, siku fulani, siku fulani. Akamwambia angalia tarehe zako kama unaweza patikana. Kama unaweza patikana. Rose akaniambia sawa. Baadaye kwa kitu kama haikumaliza hata 15 seconds. No, 15 minutes. Baadaye akakuja akanipigia. Akaniambia hiyo tarehe naweza patikana. So ndo akamwambia nachukua namba ya kwako namtumia mchungaji mwenye anakuhitaji ili muongee. Yes.
Ndipo sasa mkaongea na yule mchungaji?
Wenyewe wakaanza mawasiliano na mchungaji. Mimi nilikuwa tu muunganishi baina ya Rose Muhando na ule mchungaji. Yes.
Na kama ulikuwa muunganishi, ikawaje ni wewe ndio ukaja kuzungumza labda kwa ile hasira ulikuwa nayo, Wakenya wanaweza jiuliza mbona isikuwe ni ule mchungaji sasa?
Nilianza kuzungumza kwa sababu nilianza kulaumiwa kwa sababu mimi ndio nimepeana namba na pengine nimeungana na Rose ili kutapeli kanisa pesa zao. Yes, hapo ndo ilibidi nianze kuongea kile ambacho kilitendeka. Yes.
Na ulisema kwamba Rose mliweza kumpa deposit ya pesa, labda unaweza sema ilikuwa ni pesa ngapi na aliweza kuziregesha zile pesa kwa maana hakuweza kuja katika mkutano?
Rose alipewa pesa tarehe 6 mwezi wa 11. Akakaa na hizo pesa kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 24 siku ya mkutano. Siku ambayo mkutano aliregesha pesa tarehe 24. Tarehe 24. Kama Rose alikuwa na mkutano mwingine, hangepokea, hata angeniambia Ali vile aliniambia wacha niangalie kalenda, angefanya nini? Angeniambia hapo sipatikani. Na ningerudisha majibu nimwambie pastor, Rose hapatikani, tafadhali angalia mwimbaji mwingine. Yes.
Na tulisikia pia ukisema hiyo siku Rose alikuwa na mikutano ulisema 4, sivyo? Labda unaweza dhibitishia tu wa Kenya.
Mkutano wa kwanza ndio huu. Mkutano ndio huu wa kwanza. Mkutano huu ndio mkutano wetu. Tarehe ngapi?
24.
24 mpaka 26. Haya. Mkutano wa pili ndio huu. Ulikuwa wapi? Soi. Tarehe 23 mpaka 26. Mkutano wa tatu ndio huu. Ilikuwa wapi? Mariakani. Tarehe 24 mpaka 26. Haya, huu mkutano wetu alipokea deposit. Mkutano wa Soi alipewa deposit mwezi wa 10. Alipewa deposit mwezi wa 10, tarehe 3 ya mwezi wa 10. So sisi tunaingia na makubaliano na Rose kama ameshapokea ule mkutano mwingine. Rose anajua ya kwamba ako na mkutano ule mwingine na tayari anaingia kwa makubaliano yetu. Sasa angeniambia tu bwana siwezi patikana.
Na pia kuna mtumishi wa Mungu ilisemekana kwamba ulimtaja kuwa alikuwa mojawapo ambaye pia alikuwa amemwalika katika crusade yake na akapokea shilingi 200,000. Lakini yule mtumishi aliweza kutokea jana katika press akasema kwamba hakuna pesa aliweza kutumia Rose Muhando. Sijui labda hapo ilikuwaje?
Hapo nilisema hivi, huyu Pastor Nathan anasema alikuwa kulingana na vile mimi nilimsikia, kwa sababu nilifuatilia hiyo press. Alisema yeye ndiye alimtoa Rose Wapi? Tanzania. Alikuwa na misururu ya mikutano. Alisema sijui alianza kuwa na Rose tarehe ngapi? Na swali langu ni hili kwa Pastor Nathan. Wakati Rose anajiengage na sisi, Rose alikuwa na yeye? Alikuwa na yeye ama hakuwa na yeye? Alikuwa na yeye. Wakati Rose anakubali tunamtumia, anatumiwa down payment ya 50,000. Rose alikuwa na yeye? Alikuwa na yeye. Mimi wakati hizi poster zilianza kuandaliwa, nilimtafuta Pastor Nathan nikaongea naye kwa simu. Nikamuuliza, Pastor, umeona mikutano ya Soi? Akasema ndio. Umeona mkutano wa wetu? Akasema ndio. Na nimeona mkutano wa kwa yenye inafanyika wapi? Mariakani. So Rose amekwambia hizi mikutano zote ana attend. Pastor hakunijibu lolote. Hakunijibu lolote. Ndio hapo nikasema, kwani achukue hizi pesa kwetu, achukue Sohi na pia akuwe na mkutano wapi? Mariakani. Pastor kama pastor anasema enda alikuwa na Rose kwanza hiyo nini yote, angemkataza Rose, angemwambia bwana usichukue mikutano zingine kwa sababu tuko na wewe hapa.
Pia tumeona Rose amejitokeza akisema kwamba amekusamehe kwa yale ambayo umefanya. Sijui wewe unachukuliaje?
Nataka kuuliza, amenisamehe kwa lipi? Nimefanya nini?
Alisema kwamba umefanya mambo kwa hasira, kwa hivyo amekusamehe.
Mambo gani kwa hasira nilifanya? Kuongea kwa sababu ya pressure. Hasira ilinipanda kwa sababu niliongea kwa sababu pressure ambayo napewa hapa chini. Rose, I wish angekuwa. I wish to. Sababu unapewa pressure na mafans na unapewa pressure na church. Ni ungelifanyaje? Ungeongea ukweli.
Ni kweli.
Kwa sababu mimi nilikuwa tu kama ule wa kuunganisha. Yeah.
Na pia tumesikia ukisema kwamba umekuwa unatishiwa na watu kutoka nje ya Tanzania. Maybe unaweza zungumzia kidogo.
Nilitumiwa ujumbe na shirika la naitwa Tanzania Music Foundation. Wakanipea siku 7 kumwomba Rose msamaha kwa sababu tumemchafulia Rose jina, ama wachukue sheria. Nikawauliza wanasema ya kwamba mimi ndio nilirusha zile jumbe za nilirusha link, kwa sababu hata ukisoma hii anasema mimi ndio nilirusha zile link. Nikamwambia niombe msamaha kwa kumkaribisha Rose, kwa kumwandalia Rose mkutano. Huo ndio msamaha anataka niombe. Ni msamaha gani ambao alikuwa anataka? Mimi Rose ndiye angeomba msamaha. Hata sio mimi nahitaji kuomba msamaha. Angeniomba mimi msamaha. Angeomba kanisa la Soi, angeomba kanisa la Bungoma. Angeomba pia angeomba msamaha wale mafansi wake ambao walikuwa wanaleta furuku. Sio mimi kuniomba msamaha. Mimi actually mimi namsamehe Rose. Namsamehe Rose kwa kuniweka kwenye hii hali. Kwa sababu mimi sikujua nitaingia kwenye hii hali. Namsamehe. Namsamehe jambo la kwanza kwa kumuunganisha na huyo mchungaji. Namsamehe tena sana. Namsamehe kwa jambo la pili kwa kuonekana ni kwamba mimi yani namsamehe tu. Namsamehe.
Na labda unahisi kwamba ili jambo limeweza kuaffect in one way or another your career, your music career. Yeah.
Hili jambo kwa njia moja ama nyingine, Wakenya wanasema wamekosa imani na mimi sababu walikuwa wamesikia hiyo side nyingine. Wengi wanasema kwamba nimemchafulia Rose jina. Wengi wananiambia kwamba ati hizo vitu ambazo anasema ni za uongo. Wengi walikuwa wanasema zenye naongea zote ni za uongo. Na ukweli uko hadharani. Mimi naweza ambia Wakenya hivi. Naweza ambia Wakenya hivi, imefika wakati ambapo tuinue vipaji zetu. Wachungaji, imefika wakati kuna waimbaji, kuna wakina Guardian, kuna wakina Andenyi, wao pia ni waimbaji tu. Na najua kama wangeenda zile mikutano, wangeenda ule mkutano, kama maybe ni umati unataka, sababu wako na following na wako na watu ambao wanawapenda. Yes.
Labda unaweza tuelezea sasa hivi wale watu ambao mlikuwa mmepanga crusade pale Bungoma na yule pastor, hisia ikoje, hali ikoje sasa hivi, ama mnarelate aje sasa hivi?
Kuongea kwangu na mchungaji imebidi paka hata nipunguze kuongea kwangu na yeye kwa sababu nimeonekana kama mimi nilikuwa ni kama tapeli. Lakini ukweli wakati ukweli umejidhihirisha hivi, at least ndiye atajua kile ambacho kilitendeka. But tunaongea, but hatuongei ile sana. Yeah, kwa sababu mimi sijazoea kukua kwenye kila media. Sikuwa nimezoea kufika hapo. But ilifika wakati nikawa mpaka niko na depression. Nakaa kwa nyumba peke yangu. Sababu ukifungua mtandao huu, hii imetokea, unajiona huku. Ukifungua huu unajiona huku. Ukirudi huku unajiona huku. So ilifika mahali nikakosa la kufanya. But nilimwomba Mungu, nikamwambia Mungu, kwa kuwa ni ukweli, naomba unitie nguvu.
Na kwa hivyo Mungu amekutia nguvu. Ningependa uzungumze na Wakenya na maybe mafans zako, na pia uzungumze na Rose Muhando.
Wakenya, jambo la kwanza, naomba wasanii wetu wa Kenya. Naomba wasanii wetu wa Kenya msamaha kwa kuwaangusha, sababu nilipopeana namba za nini za hawa watu wasanii, sikujua pastor ataangukia huku. Nilidhani pastor ataangalia pia wasanii wetu wa Kenya, kwa sababu Kenya kuna wasanii wazuri ambao wana vipaji. So naomba msamaha, nisamehe, na pia kwa dada Rose. Na dadangu Rose, mimi chenye naweza sema hivi, ukweli unaufahamu. Ukweli wa hili jambo lote unaufahamu. Unajua ukweli wote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Rose, kama ningekuwa mtu mbaya hata singepeana namba kule. But mimi sina kinyongo na wewe. Na kuheshimu kama mtumishi wa Mungu. Nimeanza huduma hii ya uimbaji, nilikupata. Actually mimi nikimaliza standard 8 205, Rose alikuwa anaimba. Kuna nyimbo, kuna albamu yake ya kwanza, Nimekukimbilia Bwana. So hizo ndio nyimbo ambazo zilikuwa zinanitia moyo kabla hata sijaanza kuimba. Actually wacha kuimba, kabla sijaokoka. Rose alikuwa anaimba. Kwa nini nimchafulie jina? Kwa nini nionekane mbaya kwake? Ni tatizo gani baina yangu na Rose? Ni chuki gani ambayo niko nayo na yeye? Kwa sababu mimi hata mimi mwenyewe sijawahi muona. Namuonanga tu kwa TV. Actually ilikuwa furaha yangu. Ilikuwa furaha yangu kumuona akuje pale, akuje pia mimi at least nijaribu kumsalimia hata kwa mkono. So mimi sina chuki na yeye, nampenda kama mtumishi wa Mungu, na bado kwangu atabaki mtumishi wa Mungu. Kwangu bado nitasikiza nyimbo zake. Nitamheshimu. Nitaendelea kusikiza nyimbo zake na nitaendelea kufuatilia mausia yake. So sina ubaya na yeye. Yeah.
Na kwa hivyo ndugu Ali Mukhwana, ya Rose Muhando acha tuweke kando kidogo sasa. Muziki. Wewe ni mtu wa muziki na tumekujua sana, umekubalika.
Asante.
Ni kweli umekubalika, unafanya kazi nzuri. Tutarajie nini? Tunaona watu wanavuka mwaka, kina Christina Shusho wamejipanga. Wewe za kwako ni zipi? Utavukia wapi mwaka? Una nini?
Kuna mengi ambayo nilikuwa nimeyapanga na watu wangu wale ambao tunapanga nao kazi.
Na mengi yatatokea, mtayapata kwa sababu Ali sifanyi kazi peke yangu. Niko na wale ambao tunafanya nao kazi, niko na wale ambao tunaandaa hizi vitu zingine nao. So siwezi anza kutoa siri na kabla, kwa sababu lazima kuwe na listening party, kunakuwa na wale ambao wanasema hii ni mbaya, nataka ufanye hili, so mazuri yaje.
Na kabla tumalize hii interview, itakuwa so unfair usipotuimbia hata kidogo tu, kibali kidogo, ule wimbo wako ambao ulihit kweli, ulikupa kibali, tuimbie kidogo tu.
Kuna nyimbo nzuri ambayo, kuna nyimbo kama tatu nne hivi zimefanya vizuri. Na kuna wimbo ambao unasema utukufu na heshima tumrejeshea Bwana.
Yes.
Inaimba hivi. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yawe, ni zako usiyeshindwa. Wewe uliye nihesabia haki kwa neema yako, ni zako usiyeshindwa. Mnara wangu wa utukufu na kinga yangu ni wewe usiyeshindwa. Yeye ndio mnara wetu wa utukufu na tena yeye ndio kinga yetu. Amen.
Nyimbo zako zina upako, mtumishi wa Mungu. Ni nini kina, what keeps you going?
Ni maombi. Jambo la kwanza ni maombi na kusoma neno. Kwa sababu mimi ni mtu wa nyimbo za Injili, maombi na kusoma neno.
Amen. Asante sana kwa muda wako, na maybe kwa sekunde 30 neno lako la mwisho kwa Wakenya.
Neno langu la mwisho, nawapenda sana Wakenya, Wakenya wenzangu, mimi nawapenda sana. Kwa lile ambalo lilitokea, pengine uliona hamaki kwangu, pengine uliona huyu si Ali mwenye tunamfahamu. Naomba mnisamehe, naomba mnisamehe kwa sababu ilikuwa under pressure. Na ukiwa under pressure, ile utulivu inaisha, inabaki sasa ni ujui uanzie wapi, kwa sababu nao unashindwa ufanye nini, kwa sababu huku unasukumwa, huku unasukumwa. So Wakenya wenzangu, nawapenda na ninawapenda sana. Na pia Rose, mtumishi wa Mungu, nakupenda. Mungu akubariki.
Asante sana mtumishi.
Asante.
Ya, mmesikia kutoka kwake Pastor Ali Mukhwana ambaye ni mwimbaji pia, na tumewaletea, tumezungumza naye. Hope mmemsikiza na mmepata habari za kwake. Mmekuwa nami hapa Edith Situma.